Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naimudu na nyenyewe ni mashahidi, licha ya kwamba timu nyingi zimetolewa, lakini Zanzibar imeendelea kuchangamka na ninyi waandishi wa habari mmeendelea kupata content za kutosha, kwa sababu timu kubwa iko hapa Simba Sports Club, lakini semaji kubwa kubwa vile vile bado liko hapa. Kwa hiyo mnaendelea kuenjoy. Hatuhitaji kuwa na wingi wa povu, nahitaji kuwa na watu wachache waliokuwa na uwezo wa kufanya maisha yaendelee. Kwa hiyo light kama Simba Sports Club tungetolewa, kitu ambacho hakiwezekani, pangepooza, alafu YouTube channel zenu zisingetembea, kwa sababu ambao wangebaki hawana uwezo wa kuwasaidia kufanya YouTube channel zitembee. Lakini madhari niko hapa, mashine ya kuongea, hakuna tofauti, mambo ni gwede gwede.
Fainali ni kesho dhidi ya Mlandege. Mipango ikoje? Kwa mitandao ya kijamii yalizuka mengi, unayafahamu, baada ya ile nusu fainali na Singida Fountain Gate FC. Sasa mmejipangaje kwenda kumenyana na bingwa mtetezi?
Kikubwa sisi tunafanya maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mlandege FC. Focus yetu kubwa ni namna gani tunapata ushindi katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mlandege. Haya mengine yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwa sasa hatuvipi nafasi. Wao kama walihitaji kushindana na Simba, basi wangebaki kwenye mashindano wakashindana na Simba. Sio utolewe alafu ufike huko uanze kuleta maneno maneno. Baki kwenye mashindano ushindane na Simba. Kama unaona Singida ameonewa, baki wewe kwenye mashindano tucheze fainali. Sasa mashindano yamekushinda, umeondolewa hatua ya robo fainali, alafu mwenzio walau ambaye amefika fika nusu fainali unajifanya unampigania, yani unajifanya unamuonea huruma, yani wanajifanya wao wana uchungu kuliko Singida mwenyewe. Inawezekana vipi? Ni unafiki tu mwisho wa siku. Kwa hiyo hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao, sisi wana Simba Sports Club wala hatuna mashaka hata kidogo. Hatuwezi kufanya kazi mbili, kazi ya kumtoa Singida na kazi ya kutetea ushindi wetu. Hiyo sio jukumu letu. Sisi kazi yetu ni kumfunga mtu, alafu wengine kazi yao ni kuchambua tumemfungaje huyo mtu. Tumemnyoa Singida na sasa ameshafika nyumbani kwao Manyoni, anaendelea na maisha yake. Nyama Simba Sports Club tunajipanga kwenda kwenye fainali yetu ya kesho dhidi ya Mlandege, fainali ambayo inatuumiza kichwa vibaya mno, kwa sababu Mlandege sio watu wa kawaida kawaida. Mlandege hili ndiyo taji lao kubwa vibaya mno Mlandege. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa vibaya mno kupata hili taji. Wameshachapisha mpaka t-shirt za ubingwa. Kwa hiyo ni fainali ambayo inatufanya tusilale usingizi kuona ni kwa namna gani tunapata ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo akili yetu wana Simba tunawaza namna ya kumnyoa Mlandege siku ya kesho. Lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na kwa ubora ambao tuko nao, hatuoni kikwazo chochote cha kumfunga Singida kesho, cha kumfunga Mlandege kesho.
Singida umemkalia kooni.
Nimemfanya vibaya, ndio maana amenikalia koo.
Unamkumbuka kumbuka kila
Nimemfanya vibaya, amini macho yake. Na nimezoea, namgeuza tu leo mbele, kesho nyuma, safari imeisha hapo. Kwa hiyo akili yetu hivi sasa tunaangalia zaidi namna ya kwenda kumfanya vibaya Mlandege. Changamoto ya kucheza na mwenyeji huwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ana home advantage. Huu uwanja ndio ambao Mlandege analala na kuamka hapo. Kwa hiyo yuko nyumbani, yuko nyumbani to the extreme. Kwa hiyo ni changamoto ya kucheza na timu ya sampuli kama hiyo. Lakini nini ambacho kinakwenda kutupa ubingwa kesho, ndugu zangu wa Tanzania? Kinachokwenda kutupa ubingwa kesho ni class, ni ubora ambao Simba Sports Club tuko bora mara 1,200,000 kulinganisha na Mlandege.
Elfu ngapi?
1,200,000. Ni maswala
Hesabu kidogo, msemaji, wengine huko chenga.
1,200,000, yani ni hesabu ya imagination.
Hapo sawa.
Umeelewa? Ni hesabu ya content zimeanza kuingia sasa eh?
Mashine imepoa leo. Mashine imepoa poa.
Si ndio ninavyoanzaga wewe.
Ah, sijakuzoea hivi.
Ngoja
Akachukua kwaju.
Umesikia mikwala hiyo? Mikwala inaanza mapema sana.
Mapema sana semaji.
Sasa sijui ni Singida yule, sijui ni nyuma mwiko, sijui ni Mlandege, sijui ni wapi. Lakini ni mpinzani tu kwa ufupi. Mimi nahojiwa popote pale.
Unapojisikia.
Popote nitakaposimama nahojiwa. Naweza nikafunga safari hapa, nikaenda Ikulu, nikamwomba Dr. Mwinyi, nikakaa pale nikahojiwa. Yes! Nimeelewa
Semaji hadi Ikulu unaenda kuomba?
Dr. Mwinyi, naomba nitie maneno hapa. Ahmed hakuna mashaka. Tia maneno hapo. Wa mwaga fuyo naondoka zangu. Hakuna shida hata kidogo. Sijui umeelewa. Sasa ndo huyu ananiambia hapa sio pa kwa juu hapa inawezekana vipi? Kwa hiyo tuendelee na mada yetu. Kwa hiyo ubora wetu ndio ambao utakwenda kutofautisha kesho kati ya Mlandege pamoja na Simba Sports Club. Haihitaji kificho ya kwamba sisi tumewaacha mbali na tumewazidi mbali vibaya mno ya timu ya Mlandege. Mlandege wanatamani kuwa kama Simba. Mlandege ndoto yao siku moja ni kuwa kama. Kwa hiyo kesho tunacheza na mtu ambaye anatutamani kimafanikio. Sasa mtu ambaye anakutamani kimafanikio anakufungaje? Tunawaheshimu Mlandege, hatuwachukulii poa hata kidogo. Kufika fainali sio jambo dogo, watu wengi wameshindwa. Maana yake ni kwamba na wao wana ubora wao, na wao wana strength yao ambayo imewafanya kufika hatua ya fainali. Lakini kama haitoshi, hii ni fainali. Fainali ni fainali tu. Hata kama tungekuwa tunacheza na timu ya online media, madhali wamefika fainali, basi hiyo mechi lazima ingekuwa ngumu tu. Sasa sembuse Mlandege ambao tayari wana experience ya mashindano, tayari wameshapata confidence. Unajua kwenye hizi michuano ukiwa timu ndogo unavyo progress ndivyo ambavyo unapata confidence, tofauti na Simba Sports Club. Sisi Simba finali ni vitu vya kawaida kwetu, lakini kwa wao kadri walivyokuwa wanapiga hatua walikuwa wanapata more confidence. Lakini kumbuka ya kwamba ni bingwa mtetezi, kwa hiyo ana backup kubwa nyuma yake ya confidence imejaa viroba. Yote kwa yote, Simba Sports Club kesho tunakwenda kuonesha tofauti ya Simba na Mlandege. Ni mechi ngumu, lakini huo ubora ndio ambao utakwenda kuonesha tofauti. Ni kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Singida Fountain Gate Combine Azam FC Yanga.
Mbona hebu irudie hiyo?
Hiyo timu inaitwaje?
Ni mpya hiyo.
Hiyo timu ni mpya hiyo.
Ndio tuliocheza nao.
Kwamba Singida
Inaitwaje?
Singida Fountain Gate FC Combine Yanga Azam.
pazito.
Kama ilivyokuwa juzi. Juzi Singida walikuwa bora sana. Walikuwa na morali ya hali ya juu sana. Lakini nini kimetofautisha baina ya sisi na wao? Ni ubora tu. Hamna chochote ambacho kimetufanya sisi kwenda fainali, wao kwenda mavumbini. Ni ubora tu. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo kitakachotofautisha fainali ya kesho ni ubora tu wa Simba na Mlandege. Hasa mechi ya kesho ndio mechi ya kuona kwa nini tulichukua ngoma kutoka Al Hilal ya Sudan. Mechi ya kesho ni siku ya kumuona Sadio Kanouté. Mechi ya kesho. Mechi ya kesho ndio ya kuona tofauti ya Shomari Kapombe na mabeki wengine wa kulia Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati. Mechi ya kesho ndio ya kuona kwa nini tunaye bwana mdogo Israel Patrick Mwenda yuko Simba Sports Club. Mechi ya kesho ndio mechi ya kuona kwa nini tuna Jean Baleke kutoka TP Englebert Mazembe. Mechi ya kesho ndio mechi ya kuona kwa nini tuna Godfather wa Bujumbura kwenye timu yetu. Mechi ya kesho ni ya kuona kwa nini tumechukua MVP kutoka Cameroon, ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh. Mwalimu atamua aanze ukuta wa Yeriko na ukuta wa Ngome Kongwe, au aanze na ukuta wa Yeriko na uchumi wa blue. Ni kazi ya mwalimu mwenyewe Benchikha. Kwa yote kwa yote ni kwamba fainali ya kesho Ubora wetu unakwenda, na ukitaka kuiona Simba halisi ni kwenye mechi za kimaamuzi kama haya, yani ambayo haina option nyingine, yani ukishinda umechukua bingwa, hapo ndo utawaona Simba wanatakata namna gani. Kesho wewe una matatizo wewe, yani wewe, yani mashine ya kuongea haijamaliza kuelaborate, wewe una swali, yani kwamba wewe una maswali mengi kuliko maelezo yangu.
Hajamaliza.
Kwa hiyo ndugu zanguni, yote kwa yote ni kwamba ubora wetu kesho ndio ambao utakwenda kutupa ubingwa, lakini lazima nikiri kwa kinywa kipana ya kwamba it won't be easy, haitokuwa rahisi hata kidogo. Hawa Mlandege si wa kuwachukulia poa poa. Ogopa sana mtu ambaye anataka kufika kwenye kilele cha mafanikio yake, kwa sababu Kombe la Mapinduzi ni kilele cha mafanikio ya Mlandege. Kwa hiyo anacheza hakiamini ya kwamba hii ndiyo pumzi yangu ya mwisho. Kwa hiyo atapambana kwa hila yote, lakini yote kwa yote mechi itakuwa nzuri, na baada ya miaka mingi kupita Mapinduzi inaingiza timu bora kwenye fainali. Ukiachilia mbali ile tuliochukua ubingwa tukamfunga Azam, fainali tena nzuri imerejea mikononi mwa Wazanzibari. Yani kesho watu wataenjoy vibaya mno, kesho watu watafurahi vibaya mno.
Zilizopita.
Mapinduzi ya miaka 60 yananogeshwa na fainali yenye hadhi ya fainali, yani itakuwa ni bamba kweli kweli.
Semaji, baada ya mechi ya nusu fainali dhidi ya Singida tuliona Leandre Somba Onana alitoka uwanjani, hakumaliza mchezo na alitoka akiwa amefungwa, akafungwa ile POP. Kwa upande wake, labda hali yake pamoja na hali ya afya kwa wachezaji wote kwa
Hali za kiafya kwa wachezaji wetu wa Simba zote ziko timamu kweli kweli. Onana aliumia katika mchezo ule dhidi ya Singida Fountain Gate FC Combine Azam Yanga, na baada ya pale akapatiwa matibabu na akapona pale pale uwanjani, lakini hakuweza kuendelea kwa sababu alikuwa na maumivu. Kwa hiyo baada ya ile mechi akaendelea kujigangaganga na amepona, na leo nimemwona ni katika wachezaji ambao wako mazoezini na wale wengine wote wako timamu.
Kanuti
Majeraha pekee ambaye tuko naye ni Aubin Kramo ambaye taarifa yake inafahamika wazi, lakini wengine wote wako salama alhamdulillah.
Papa John Raphael Boko, taarifa yake iko vipi? Kwa sababu hatukumwona kwenye mazoezi na pia leo yupo kwenye mazoezi lakini hafanyi mazoezi na wachezaji.
Ya Papa John Raphael Boko amefanyiwa vipimo. Wakati tuko hapa Zanzibar alipata majeraha, akaenda akafanyiwa vipimo na anasubiri majibu, na vipimo alienda kufanyiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo amefanyiwa vipimo, amerudi, tunasikilizia hapa kusikia kutoka kwa madaktari nini kinachomsumbua zaidi Captain Fantastic.
Semaji, nikirejea katika mazungumzo yako, umesema kwamba una taarifa ya kwamba Mlandege tayari wameshachapisha jezi za ubingwa kama ambavyo mara nyingi tunaona wanafanya hivyo wakitinga fainali. Na kwa upande wako pia umezungumzia kuhusiana na wachezaji wenu kwamba kesho wanaenda kuonekana ubora wao, lakini hao wachezaji tayari tumeshawaona katika mechi kadhaa wamecheza. Kuna tahadhari gani ambayo mnaingia nayo hapo, lakini pia Mlandege kuchapisha jezi kwa maana ya ubingwa, hii mnaipokeaje kama wanasimba?
wamepamba mtaa.
Inakukumbusha ya kwamba mpinzani wetu naye amedhamiria ubaya. Kwanza si jambo geni timu kuchapisha fulana kwa ajili ya na ndio maana unaona timu ikipata ubingwa pale pale wanavaa fulana, manake inakuwa tayari imeshachapishwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mno, japo watu wamelipokea kwa namna tofauti. Yaani wewe unakwenda kucheza na Simba alafu unapata hasara ya kutengeneza t-shirt, ndiyo tafsiri yake hiyo. Lakini ni jambo la kawaida mno. Lakini nini inatukumbusha sisi kama wana Simba? Ukimwona mbwa anabweka sana, jua huyo mbwa ni mkali. Kwa hiyo lazima na wewe uchukue tahadhari, aidha za kujiandaa kukimbia ama kukabiliana naye. Kwa hiyo kitendo cha Mlandege kuchapisha fulana zao, maana yake ni kwamba na wao wanajamii ya kwamba wanaweza wakachukua ubingwa mbele ya Simba. Sisi hatupaswi kuchukulia poa hata kidogo. Kwenye uwanja wa mapambano kila kitu unatakiwa uishi nacho kwa tahadhari na kila kitu ukitafsiri kama hatari. Kwa sisi tunatafsiri ile kama hali ya hatari. Wametuashia taa nyekundu ya kwamba tunakuja huko. Kwa hiyo tunapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa sana.
Tunapaswa kuingia kwa heshima kubwa sana, tunapaswa kujidhatiti vilivyo. Yaani kama tulijiandaa kwa 60% baada ya wale mabwana kuchapisha tisheti zao, manake tunapaswa kuongeza volume ya kujiandaa kuelekea kwa 80%. Kwa hiyo ni ujumbe ambao lazima tuufanyie kazi. Sisi watu wa intelijensia, taarifa yoyote ile lazima tuifanyie kazi na tujiandae na hiyo taarifa. Usidharau hata kidogo. Hata taarifa yao wakisema sio tisheti zetu, wamechapisha wadau, bado hiyo haitufanyi sisi tukaridhika. Tunachoamini ya kwamba ni wao wamechapisha na ni ujumbe kwetu kwamba tuko tayari kwa ajili ya vita, na sisi lazima tufanyie kazi huo ujumbe, tujiandae kweli kweli.
Ahmed,
Nimekuuliza pia kuhusiana na wachezaji. Hapana, hajajibu hili kuhusiana na wachezaji uliowataja ukasema kwamba wanakwenda kuonyesha ubora wao kwenye fainali, lakini wachezaji hao tayari tumeshawaona hapa. Nini ambacho kinaenda kuongezeka kwao
Umewaonaje? Labda
uwanjani wakicheza
wamecheza vibaya?
vizuri? Ndio maana nikasema kwamba nini ambacho kinaongezeka, kwa sababu umesema kwamba kesho wanakwenda kuonyesha ubora zaidi.
Level ya concentration ndiyo ambayo inaongezeka katika mchezo wa kesho, na kiwango cha kujituma kinaongezeka katika mchezo wa kesho, kiwango cha tahadhari kinajituma katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni fainali. Yaani ukifungwa ndio inna lillahi tena hiyo. Kwa hiyo lazima kila kitu kiongezeke maradufu. Yaani kama ni kukimbia basi ukimbie maradufu, kama ni concentration basi concentration iongezeke maradufu. Yaani kila kitu kinapaswa kuongezeka katika mchezo wa kesho.
Sawa. Semaji General Benchikha, kwenye mazungumzo yenu ya mwisho ama vikao vyenu vya mwisho vya mpango wa fainali, kama anachukua Mapinduzi inaenda kuwa baraka ya kwanza ndani ya Simba kwenye muda mfupi ambao amefundisha, nini anakizungumza?
Na Benchikha hajawahi kufungwa fainali, lazima hilo tuingie nalo tukiwa tunalifahamu. Yaani Benchikha kwenye mechi ya dakika 90, Benchikha ni mwalimu mbaya vibaya mno. Yaani atakufanya vibaya tu. Kawaulize Al Ahly, wanamjua vizuri Benchikha. Anakuweka msumari mmoja wa moto mkubwa wa nchi 72, haunyanyuki tena hapo. Huyo ndo Benchikha, ndio silaha yetu namba moja. Lakini yote kwa yote, Benchikha hawezi kutimiza hilo kama vijana wake hawatapigania maelekezo na malengo yake. Na lengo letu Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Tukichukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, sisi itakuwa ndio timu msimu huu mpaka sasa yenye mafanikio zaidi, sababu tumechukua ngao ya hisani, lakini vile vile tumechukua na Kombe la Mapinduzi. Tunabakisha makombe matatu mkononi mwetu, ambayo itakuwa ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika makombe matano ambayo wakati ligi inaanza tumeyawania 6, mpaka sasa tumeshachukua mawili, tumelikosa moja la African Football League, tumebaki na makombe matatu ya kupigania. Tupo kwenye malengo yetu. Zamu yako dada.
Msemaji, umezungumzia kuhusiana na masuala ya kuprint t-shirt, ukasema si jambo ambalo ni la kushangaa, ni jambo la kawaida.
Ya.
Hii inaonyesha pia hata Simba Sports kuna wakati huenda ilishawahi kuchapisha jezi alafu mambo yakaenda sio sawa. Unakumbuka ilikuwa ni lini?
Hapana, labda unikumbushe.
Nakuuliza sasa kama ilishawahi kutokea pia.
No, wewe hujaelewa kitu kimoja. Kwenye mechi nyingi za fainali, mechi baada ya kuisha unaona wachezaji wamebadilisha jezi, wamevaa t-shirt maalum za ubingwa. Kwa hiyo mnataka kusema zimeprintiwa baada ya dakika 90?
Sio kweli.
Sio kweli. Kifupi ni kwamba zinakuwa zimeshaandaliwa. Kwa hiyo what Mlandege did ni kwamba wamefanya kawaida tu ambavyo timu zote duniani wanafanya. Kwa hiyo sio jambo. Nini kinashtua? Kwamba yani wewe unapata wapi guts? Unapata wapi wanaita ujasiri, yes, wa kuprint t-shirt ya ubingwa unakwenda kucheza na mnyama. Na hapo Simba tukatafsiri kama hizi ni dharau. Yaani wewe hata kama hiyo t-shirt ni bure, lakini ungeweza kukataa huo msaada, sababu unakwenda kucheza na Simba Sports Club. Ungemwambia tu mtu bana, usipoteze fedha zako, wale ni Simba watatufunga tu. Sijui umeelewa. Sasa kitendo cha kuprint t-shirt Unakwenda kucheza na baba wa taifa la soka la Tanzania. Ndio watu wanashtuka, huyu naye katoka wapi? Ndio kitu ambacho kinashtua, lakini ni jambo la kawaida mno.
Ambalo Simba Sports pia walishawahi kulifanya.
Sijui, mimi Simba mgeni.
Semaje, Mlandege mpaka wanaingia fainali inaonekana wanaweza kuzimudu dakika 90 kuto kuruhusu goli. Simba mmejipangaje kuelekea kwenye mchezo wa fainali?
Ya, ni kweli ukitazama rekodi yao hawajawahi kufungwa hata goli moja.
Sare zote, mechi zote wametoka sare.
Au
Wamefungwa lakini kwenye kuanzia robo finali hawajaruhusu.
yani wamewahi kufungwa goli labda 1-1, 2-2, wamewahi?
Moja moja.
Okay. Ukitazama rekodi yao unaona wako very solid kwenye eneo la ulinzi. Very very solid. Wana uwezo wa kuhimili, kuzuia kufungwa. Hiyo ndio silaha yao namba moja. Na hiyo ni silaha wanasema wataalam, ukitaka kuwa bingwa lazima uwe na uwezo wa kuzuia. Ndio kitu ambacho wameapply hawa Mlandege FC Football Club.
Kuna kuongezea hapo?
Wanakosekanaga bizabi zabina baina dhalika. Yani ukitazama rekodi yao Mlandege unaona kabisa wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzuia mashambulizi, na hiyo ndiyo silaha yao. Nilimsikia mwalimu wao anasema kama hatuwezi kutia goli na sisi tusitiwe goli. Huku ni kawaida mno hiyo.
Kawaida.
Shtuka nini binti?
Sawa, tuendelee.
Uko sawa sawa.
Mwalimu wao alisema kwenye press baada ya mechi, nadhani ilikuwa ni robo finali sijui,
Kuelekea nusu finali.
kwamba sisi silaha yetu kama hatuwezi kutia goli na sisi tusitiwe goli. Sasa kwa Simba Sports Club it's very rare dakika 90 tusikutie goli. It's very rare. Yani ni ngumu mno kwa dakika 90 tusikutie goli. Yani sijui, lakini tuna uwezo wa kucheza dakika 90. Yani uwezekano wa dakika 90 kuisha, yani Baleke asikutie goli. Onana asikutie goli. Jose Luis Miquissone asikutie goli. Sadio Saido asikutie goli. Basi mambo yamekuwa magumu vibaya mno. Fabrice Luamba Ngoma asikutie goli. Inahitaji maombi. Tunazuia sisi huku wasitufunge goli.
Semaji, hautoshusha pumzi kama ilivyotokea na Singida, maana yani ulikuwa unataka kukata moto.
Ile mechi ya Singida ilikuwa ngumu. Mechi ya Singida ilikuwa ngumu vibaya mno, kwa sababu tulikuwa tunacheza na watu wengi. Watu wengi mno. Singida nyuma mwiko, Azam pamoja na Mlandege. Mlandege tumeshacheza naye mechi kwa sababu Mlandege alikuwa hataki Simba tuingie fainali. Alikuwa anamtaka Singida kwa sababu ana uwezo wa kumfanya chochote Singida. Ndio maana naye akawa anacheza ile mechi mnyama ile mechi ilikuwa ngumu ndugu zangu.
Ile ilichezwa ndani nje.
Ulihumiwa vibaya mno.
Ile mechi ilikuwa ngumu. Kucheza na timu nne mzee sio jambo dogo. Sasa tumeshamngoa Singida na ndio maana mechi Singida wangekuwa wenyewe tu tungemfunga kwa tabu, lakini sio kwa tabu ile ambayo imefikia ile mechi ya juzi. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Mlandege. Tunaamini tena vile vile wale wale wakosa shughuli watakuwepo kumsaidia Mlandege. Watakuwepo kwa maana nyuma mwiko yuko very standby kuhakikisha kwamba tunafungwa tufanane naye, na sisi hatuwezi kufanana na waliofeli. Azam alikadhalika. Hivi Azam anaga jina jingine hapo, unajua kulitamka straight Azam hivi.
Wazee wa pira Iriza.
Lamba lamba. Lamba lamba.
Lamba lamba.
Au matajiri.
Matajiri wa jiji.
Matajiri sawa.
Wa jiji.
Wapo bado.
Matajiri
Wa jiji.
Mbona refu?
inaona
Au last born.
Lastborn wa kitu gani?
Si ndo wa timu za nani?
Si ndo mnamweka namba 3 yule?
Lastborn. Basi tutumie tu Azam. Lakini nitalitafuta au timu ya Zakazakazi,
Ishakuwa zaka.
Timu ya Zakazakazi na wenyewe wanatamani tupoteze ili tufanane nao. Singida sijui kama ameondoka hapa na kisununu ama yameshaisha, lakini naye angetamani kuona tunafanana naye. Kwa hiyo upinzani ni mkubwa mno, kwa sababu wanaotuombea mabaya ni wengi, lakini dua la kuku halimfiki mwewe.
Tunawakumbusha tena, dua la kuku halimfiki mwewe. Sisi tunaamini katika ubora wetu, katika maandalizi yetu, na tumefika hapa hatua ya fainali kutokana na juhudi, ubora wetu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Tukutakie kila la heri, usisahau kunyosha suti.
Ya suti yangu niwahakikishie tu iko vizuri na yenyewe imefurahi.
Jana umecheki.
So jana, leo asubuhi, na yenyewe imefurahi kuona kwamba kazi nimeipata, sababu kuvaliwa ni kazi. Sasa kama ingekuja huku alafu isivaliwe, maana yake ingekuwa haijatimiza majukumu yake. Kwa kesho inshallah mtaniona semaji la Mapinduzi nikiwa nimegonga suti maridadi, suti ya ubingwa, na hiyo suti nikivaaga waga sikosi ubingwa. Hiyo suti nikivaa, yes.
Kumbe ushavalia, ushaivaa mara kibao.
Sio mpya.
Utajua wewe, lakini nikivaaga hiyo suti
Sio mpya.
Au ile ya ngao ya jamii.
huwa sikosi ubingwa.
Au ndio ile
Au ile ya ngao ya jamii.
Zinafanana fanana, lakini
Kumbe ziko tofauti.
ulikuja nayo au umekuja baada ya kuingia finali?
Semaji unayakanyaga.
nyinyi mwambieni huyu nimekuja nayo si.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.